Nashukuru. Nianze na haya maswali yote mawili ya ndugu Christopher James wa Radio One. Swali la pili la viti maalum. Mkishaweka utaratibu mahali popote, utaratibu huo usipofuatwa ni fujo. Ukishaweka utaratibu mahali popote, utaratibu huo usipofuatwa ni fujo. Na haya yote tunayopata sasa hivi ni fujo kwa kutokufuata taratibu. Tunayo katiba, tunazo sheria katiba inaza sheria au sheria zinazowezesha katiba kufanya wajibu wake, katiba kama sheria mama, na tunazo kanuni mbalimbali. Kwa hivyo katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelezea utaratibu wa kupata wabunge. Na kwa mujibu wa ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 3 kifungu cha 2, bunge kazi yake ni kuisimamia na kuishauri serikali. Na bunge linapata mamlaka hayo kutoka kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waweze kusimamia kodi zao ambazo zinakusanywa na serikali. Kwa hiyo viti maalum vya ubunge, swali hili ambalo umeuliza moja kwa moja bila kuzunguka, viti maalum vya ubunge vinapatikana kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, na sheria hii inaeleza bayana kwamba chama kinachopata 5% ya kura za wabunge, sio kura za rais, kura za wabunge, ndicho chenye nafasi ya kupata viti maalum. Kwa hivyo kama kuna chama kilichokataa viti maalum, huwezi ukajifanyia mambo kienyeji yenyeji tu unasema natoa viti hivi huku nahamishia chama kingine. Huko ni kuleta machafuko katika jamii. Huko ni kuto kufikiria vizuri tu. Ni. Kwa hivyo swala hili kwamba eti NCCR Mageuzi tutapewa viti ambavyo vimekataliwa na chama kingine ni swala, ni ndoto za alinacha, kwa sababu ni swala ambalo halipo kwa mujibu wa taratibu za kubalia kikatiba, na sisi tusingelipenda kuwa sehemu ya kuleta machafuko zaidi wakati tunazungumzia mwafaka na huku tuseme wakitupatia basi tuchukue na hapana. Sisi sio hatuko sisi ndio waasisi wa mageuzi ya nchi ya Tanzania, na tungelipenda mageuzi ya nchi hii yakafanyika kama tulivyokubaliana kwa njia ya demokrasia na njia ya kufuata taratibu na sheria. Hata pale tunakubali kwamba kuna hekima tu inaonyesha kwamba niseme katiba ambayo imeandikwa au katiba na sheria ambazo zimeandikwa duniani kote mpaka leo hii ni kidogo sana ukilinganisha na hekima na busara. Sijui kama naeleweka. Hekima na busara imejikita zaidi kwenye mambo makubwa kuliko kanuni na sheria na katiba. Na ndio maana unakuta dua ya bunge unasema, E Mwenyezi Mungu utujalie hekima na busara ya kufanya maamuzi sahihi kwa ustawi wa taifa lako. Ile dua iseme, E Mwenyezi Mungu utujalie tutumie katiba, sheria, kanuni. Hapana, tutumie hekima na busara. Kwa hivyo mambo haya yanatakiwa kutumia hekima pamoja na hizi mambo ya hekima na watoto wake wote. Yaani hekima na watoto wake wote. Kwa lugha nyingine umma wa Tanzania, yani niseme kwamba mama anamzaa mtoto, mtoto hawezi kumzaa mama. Naamini hilo nimeeleza kwa ufasaha.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.